Ya wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, na jina langu ni Teleza Ngasa. Hali ya joto inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 34 katika mkoa wa Tanga na Unguja, na kwa maeneo mengine yaliyosalia hali ya joto inatarajiwa kuwa kama inavyoonekana katika ramani hii. Na katika mifumo ya anga kuna viashiria vya uwepo wa mvua katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Na kwa usiku wa leo mpenzi mtazamaji, maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Shinyanga yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo yaliyoko pwani ya kaskazini pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na kwa maeneo yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho mpenzi mtazamaji, maeneo yaliyoko katika mkoa wa Ruvuma pamoja na mkoa wa Mtwara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Na maeneo yaliyoko kati mwa nchi yetu, yaani mkoa wa Singida na Dodoma, yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na kwa maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada. Tukutane tena siku ya kesho muda na wakati kama huna. Kwa heri.